Mnajua kuna documentary ambazo ilitengenezwa fake, wakatafuta watu wao wakawalipa, wakajieleza kwamba hivi na hivi, si maandamano bla bla bla. Tutasubiri documentary ikitoka, lakini wamepanga hiyo documentary fake ikitoka, wakina Samia, wakina Sumaye, kuna mtu anamuua kiongozi mkubwa. Yaani ndani ya hiyo documentary ikitoka, Watanganyika pale ambapo tuko tumepaniki, tunapapa za uso, kuna kiongozi mkubwa wanamuua, lakini wameweka mawazo yao sana ni kwa Nchimbi. Unajua bwana wa Tanganyika, tunatakiwa tujue kabisa watu ambao tunadili nao hawa ni majasusi, ni majangili, ni majangili, ni majasusi, miuaji. Ndio maana nasema Tanganyika, tarehe 7 mwezi wa 7, ndugu wa Tanganyika, tunatoka kwa wingi, tunatoka kwa wingi. Sorry guys, tunatoka kwa wingi, kwa wingi kabisa. Una tumbo lako hadi mwenye mimba, usikae nyumbani. Future ya huyo mtoto wako, mtoto wa Tanganyika, iko mikononi wewe kama mama yake. Unaweza ukaona mtu ambaye ni zero brain, wanaharakati mnasema sijui vitu gani gani, mnaingia watu waingia barabarani. Ngojeni niwaambie Watanganyika, Watanganyika waliingia barabarani baada ya Samia kuua watu, kujaza maiti barabarani, miselejini, kwenye mifereji, kwenye mabwawa, kwenye misitu, maiti kila siku zinaokotwa, zinauawa kila siku. Wakina Sumaye, wakina Abduli hao, au hapo wakina Mafele, wakina George Bagemo, kila siku maiti zinaokotwa kila siku, watu wanachinjwa kila siku, watu wanapotezwa kila siku mpaka leo. Hicho ndicho kilichosababisha Watanganyika akaingia barabarani na si kitu kingine. Lakini utakuta mtu ambaye ni zero brain kabisa, ndio akili ya mwisho. Unajua mliwaambia tuingie barabarani, si mlikuwa muone? Au mpaka angechinjwa ndugu zenu wakatupa barabarani, ungesema jamaa tunashukuru Mungu. Na bado nasema hao Watanganyika huko kuongea. Mtanganyika alikuwa akiongelea hapa anauliwa. Na ndio maana wengi ndio wamekimbia kukimbilia nani Kenya. Njoo uongelee, njoo ongelee huku. Ngojeni nikwambieni ukweli. Tuongelee kwa sababu nataka kuwateka watu na kuwaua tena. Lazima tuwaongelee Watanganyika. Na lazima tujiongelee. Na lazima mtoke. Naambia ukweli, lazima mtoke. Mtake msitake. Mbwa kabisa hao. Muache vitu vyenu vya kipumbavu. Yaani mnaua Watanganyika, Watanganyika wanaingia barabarani kupinga mauaji na utekaji. Halafu unakuja unasemaje? Mmefanya fujo, mnaingia kufanya fujo barabarani. Unataka wafanye nini? Na kati nyinyi ndio mnaua. Wewe Samia Suluhu Hassan na kina Kikwete, wakina Mchengerwa, mamako Msenge wewe. Wewe wakina nani? Makonda. Wakina Jakaya, mbwa kafiri, kabisa kafiri je. Mnaua watu halafu mnataka watu wasiongee. Mnateka watu, watu wasiongee. Mnapoteza watu kila siku jamani. Sema watu wameteka wapi, watu wametekwa, watu wamepotea, watu wamepotea, watu wamepotea. Halafu mlivyokuwa pumbavu mkatengeneza kitu. Kuna waganga wa kienyeji, wengine si mabwana zao wana. Yaani mnaongea vitu vya nonsense. Nyie mjue tarehe 7 next month.
Tanganyika nzima itakuwa barabarani. Haiwezekani. Samia umejiweka madarakani na bado unaua watu na bado unateka watu na bado umepanga mpaka kumua Nchimbi na bado unamtaka nani, Gwajima, Kitima, Bagoza na wengine wote, wakina Heche, wakina nani hao wote, na bado unamfuata RACHEL Dangwa, umemtumia watu na watu na watu na watu na watu, na bado mpaka ameamua kufanya drama za kipumbavu. Nitawanyosha, minyosho yangu iko pale pale, sijamalizishi kisenge kisenge mimi. Umesikia wewe nani Mchengerwa? Sinyamazishi kisenge. Uo usenge upeleke kwa mala yako wanu unayemtoma na kumfira. Na kwenda kufirana nje kuzaa watoto nje 200 kidogo na wanu kuzaa nje watoto 200 kidogo, mbwa yenyewe takataka kabisa. Nyie ni watu hamwezi kuigwa hata na sijui hata na kitu gani. Tabia mlizonazo chafu. Wewe Mchengerwa, na unategemea kupandishwa cheo na sio hicho ulichonacho. Si umeua mpaka madokta? Madokta kwenye maandamano waliokuwa wanatibu watu wale madokta wote umefyeka, wote umeua madokta 13. Halafu nakuja na bwatuka bwatuka, mnikomanzike tena kama mlivyokoma kwenye masundi ya mama zenu, mama vyimwe, washenzi kabisa.